Bwana, mshabiki mwingine wa Simba ambaye tumekutana naye hivi sasa, mwanadada bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawa?
Shwari mzima.
Shwari. Simba yako unaiona dada?
Naiona kama macho matatu.
Kwa macho matatu. Tuambie namna ambavyo pengine unaiona Simba yako, Simba ya msimu huu, Simba ambayo pengine hakuna mtu alikuwa na matarajio ya kufika hapa ambapo amefika.
Simba msimu huu naiona mbali. Ni Simba ambayo bado ipo kwenye ujenzi. Tuna wachezaji wapya kwa 75%. Ila tunachokipata ni zaidi ya kile tulichokuwa tumekifikiria. Simba imekuwa bora kuliko tunavyofikiria. Wachezaji wanatupa kitu zaidi ya kimoja. Tuna enjoy mpira. Tuna enjoy, yani unakuja uwanjani unajua unaenda kupata burudani. So ile Simba ya kipindi kile unaenda na tumbo mkononi kwamba lolote linaweza katokea. Lakini sasa hivi ukija uwanjani unakuja na nguvu, yani nikashangilie mpira. Uwanjani sasa hivi tukipigwa goli moja uhakika kurudisha tunao. So ile Simba ya zamani kifungwa goli moja ndio basi. Lakini Simba ni nyingine, ni hatari, balaa vibaya mno.
Pengine labda hivi sasa ukiamshwa mnyama Simba anacheza kesho ama anacheza sasa hivi, kitu gani huwa unakipokea kwenye moyo wako?
Yaani najiandaa tu kwa tiketi na nauli na kupata burudani, maana ni sina maswali mawili kwamba wachezaji wamechoka, hii itakuwaje? Sina maswali mawili mawili. Yaani najiandaa tu, kesho Simba, basi ka 10,000 kangu ka tiketi, ka 2,000 ka nauli nikapate burudani. Hakuna kingine.
Hivi ulivyosikia dabi, ulivyosikia michezo kuchezwa, michezo ya vipolo ya Simba, kwako kama mshabiki wa Simba kwanza ulipokeaje baada ya kuona kabisa kwamba ratiba ni ngumu ya mnyama Simba kwenda kumaliza vipolo vyake?
Mimi kama mshabiki kikweli kidogo ilinipa mashaka na nilikuwa na wasiwasi kwa habari ya injury. Sikuwa na wasiwasi bana wachezaji watashindwa kufanya vibaya, kufanya vizuri, nilikuwa na wasiwasi na majeruhi kwa sababu michezo ni karibu karibu. Lakini mwalimu kafanya rotation, anafanya rotation kwa baadhi ya wachezaji, leo wacheza hawa, kesho hawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kiporo cha tajiri ya kichachi. Moto mdogo mdogo tunajilia vya kwetu.
Ni kwamba kauli ya kocha Fadlu Davids kwamba anakijenga kikosi ni kama anatulamba kisogo hivi?
Hapana, yupo sahihi. Yaani hichi kikosi zaidi tuko kwenye 60% hivi. Kwa hiyo tukifika 80% nadhani tutaenda kucheza labda Bundesliga. Kwa sababu hapa tutacheza na nani sasa? Yaani kwa hii tunatoa tu jasho, watu wanagoma hawachezi.
Kocha anamtaka Budo Mutale, wana Simba hawamtaki Budo Mutale. Wewe unasimama wapi kama shabiki wa Simba?
Mimi nasimama na maamuzi ya kocha. Mimi kocha ndo msemaji wa mwisho kwa habari ya wachezaji. Kwa sababu mimi nikisema simtaki namtaka Mutale wakati kocha amtaki au simtaki anamtaka, mimi nitakuwa muongo. Yeye ndo anajua wenye mazoezi anafanya nini. Kwa hiyo maamuzi wa mwisho kwa habari ya wachezaji ni kocha. Sisi ni mashabiki, tuna mihemko. Leo mchezaji akifanya vibaya umtaki, kesho akifanya vizuri unamtaka. Kwa hiyo mwenye maamuzi ya mwisho ni kocha. Kocha ndo mwenye maamuzi kwa sababu
Watu wanachojiuliza hao ni kwamba kama Joshua Budo Mutale anataka mkataba hivi ndani ya Simba hivi sasa, ndio maana tunaona mechi mbili tatu hivi anakiwasha kweli kweli.
apewe. Anajua.
Lakini mwanzoni mlikuwa mnalia nyinyi kwamba Joshua Budo Mutale hadi vidole mkamnyoshea.
Mimi sijawahi kulia. Kusema mlikuwa mnalia na maana unasema wote. Mchezaji lazima apewe muda. Alafu huwezi kucheza mechi moja, ukacheza michezo 10 hujacheza, ukategemea atakuofa kila wana, anakuofa mtu anacheza kila siku. Hiyo haiwezekani.
Dada wa Simba, tuongee mdogo mdogo. Elia Mpanzu ameingia kwenye kikosi cha Simba mdogo mdogo baada ya kunyoshewa vidole. Elia Mpanzu huyo hapa. Lakini Joshua Budo Mutale ni kama azoeleki. Hivi sasa tunamuona anazidi kukiwasha ndani ya kikosi cha Simba kwa michezo hii ya siku za hivi karibuni. Pengine labda ni kwamba Joshua Budo Mutale anaangalia kwamba anaipenda Simba, lakini mwanzoni alishafeli kuaminisha wana Simba kwamba anastahili kuwa Simba.
Hazoeleki, kacheza michezo mingapi? Wewe swali, mcheza michezo mingapi hadi asizoeleke? Unajua mtu asizoeleke, Mpanzu kila yani 80% ya michezo yote anacheza. Tofauti na Mutale. Mutale anacheza baadhi ya michezo, haswa michezo tumeona michezo ya kombe la CRDB ndo amecheza cheza sana, na hii hapa kwenye viporo hivi ndo amecheza. Kwa hiyo ukisema habari ya ukimlinganisha Mpanzu na Budo sio kweli. Mpanzu anacheza kila mechi. Yaani hata amalize dakika 90 lakini hata dakika 60 anacheza. Kwa hiyo ni tofauti kumweka sawa Mpanzu na Budo. Na pia hata watoto huwa wanazaliwa tofauti. Hauwezi kwa watoto wanafanana wote. Na si binadamu hivyo hivyo.
Vipi fainali? Fainali ile pale dhidi ya RS Berkane. Mnaenda kuchezea kwao kule Morocco. Pengine labda RS Berkane anahitaji kumaliza mechi kule kule ili akija hapa mambo yawe mepesi.
Na sisi tutamaliza hapa hapa. Yaani amalize kwake na sisi tutamaliza kwetu. Yaani kila mtu amalize kwake. Lakini nachokwambia kombe tunalo na tunatamba nalo.
Kombe mnalo?
Na tunatamba nalo.
Kombe mnalo?
Na tunatamba nalo.
Hivi message kwa viongozi wa Simba, message kwa kocha wako wa Simba, kocha Fadlu Davids, pengine una message gani kwao wao?
Ya kwa habari ya fainali.
Kwa habari ya fainali na kwa habari ya michezo ambayo nyinyi mnacheza hivi sasa.
Tucheze kwa nidhamu tu. Nidhamu peke yake ndio itatupeleka sisi nchi ya ahadi. Yaani nidhamu tu, kocha aende kwa nidhamu, asidharau Pamba, asimdharau KMC, acheze kwa nidhamu. Kama alivyokuja leo na nidhamu kwenye mechi ya Pamba, ndo nidhamu hiyo yaende na michezo yote.
Yaani nyinyi mnachotaka kufanya ni kwamba hata kwenye mechi ya sisimizi bado mnapiga rungu.
Nidhamu ni nidhamu tu, yani ukija unapigwa tu. Lakini hii rungu la leo halikuwa la kwao, ilikuwa la baba yao. Baba yao naona amegoma kucheza, tukaona ili rungu la baba yako tutakupiga wewe, afu mpelekee baba yako salamu. Kwa hiyo hichi kipigo cha tano kilikuwa ni cha bwana mkubwa.
Kwa kumalizia, mengine mechi ya tarehe 15 mwezi wa 6 mnacheza?
Sisi tunacheza mapema tu, tutakuwa uwanjani mapema tunacheza.
Hivi
Sasa kucheza tunacheza na tunachukua point 3.
jirani yako ukikaa naye pembeni amevaa t-shirt ya kijani sasa hivi anaamini kabisa kwamba mechi mimi sichezi na sipeleki timu yoyote ile ama mchezaji yoyote yule uwanjani.
Ana haki ya kukataa, ana haki kabisa kwa hichi kikosi. Lazima hata ungekuwa utakataa. Mwanangu, hichi kikosi hatari. Hichi kikosi hata ungekimbia. Hapa katikati kuna Kagoma, hapa kuna Ngoma, hapa kuna Mpanzu, hapa kuna Kibu. Katikati kuna hapo pembeni kuna Hawa. Wewe utaleta timu wewe. Nani anaogopa, nani hapendi nani kuishi? Watu wanaogopa kufa, wanaogopa kudhalilika.
Kwa hiyo kikosi kinaua mtu hiki
Hichi kikosi hakikuachi salama. Yaani Simba ni pa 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 kama wataki vile.
mpaka fainali,
Yaani ni wa wa wa. Yaani tulivyoanza group stage wakasema hawa kikosi hiki wanaishi hapa, tukasogea tukasogea, ikafika sasa robo finali.
mpaka kikombe.
Watu wa Jangwani wote wakawa Almasri, wakapata paka na wasemaji umuhumu, lakini sisi taratibu, yani kama tutaki sisi wale
Kwa hiyo ile pa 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 fainali, pa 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 na ndege ta ta hiyo.
mbele pa pa kombe kombe hiyo. Sisi ni nani? Sisi na tunavimba nchi yetu, tunawakilisha nchi.
Bwana, shukrani sana.
Hapo hapo.